Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo, straight out Mtaani TV Kenya.
Woza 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 woza
Woza woza woza woza. Hey, koja woza yani. Naangalia katika wale majamaa wako sasa, hao majamaa ni nini wanafanya?
woza woza woza.
Tunaifanyaga hivyo hiyo design na bado tunaiandika pale uendelee kuisoma.
Yes. Woza woza
Uendelee kuisoma. Ka graffiti naona kako fiti mzee.
ni mbaya.
Ka graffiti buda kanaweza.
Aka ni kabaya aka.
Kuna wasi wamekuwa wakisema wanataka kuona picha yangu ikiwa full. Niliwaambia face reveal. So you have to wait. Face reveal is coming soon. So niko hapa but you can't see me, unajua?
Face reveal.
Ni kama mtoto ako ndani ya tumbo.
You can't see me. Yes.
You can't ni kama mtoto ako ndani ya mimba.
You can't see me.
So lazima mgoje azaliwe ndio sasa tu.
Umcheki.
So face reveal ina come very very soon.
Na itakuwa ni mwecheche.
Itakuwa ni mwecheche. Big up Malcolm.
Yes.
Big up Malcolm. But hapana, hapana, hapana.
Sijui nianze kuwa spoilia face reveal ama oh, okay.
Don't spoil for them.
Oh, tungoje, tungoje, tungoje.
Don't spoil. Don't spoil for them.
Sawa sawa. Big up Malcolm manzi.
Nilikuwa nakwambia Malcolm. Manzee John niliona jo amewekelea content ingine John nilikuwa nimerarua.
Gani hiyo?
Dem jo kule majuu. Ako na mguu hizi zinakuwaga. Ni andeng.
Oh, nilicheki. Alafu sasa akomboka.
Manzee nilikuwa nimerarua mba.
Anasema watu hiyo dem hadi kinywero hadi nusu. Hey, Malcolm, Malcolm.
Malcolm anakuwaga viatu mbaya. Wewe sikiza hii maneno yenye Malcolm anatuambia hapa.
Utuambie tu kama ni ukweli.
Ngoja kwanza.
Machaji na manyonyo. Machaji na manyonyo. Huyu Kuela alikuwa pale hivyo Syria, zile enzi za ISIS manze, akalipuliwa side moja jo hadi kinywele kabaki nusu. Lakini bado ameamua ni nini? Ameamua kuuza. Wachana wale wa comment section ati nauza shughuli. Yeye mnauza nini? Huyu sasa ndio anauza ile yenyewe. Unacheki? Mguu hana na ana side, hii side moja hakuna shughuli. Lakini bado anatafuta wateja mtu wangu. So mtu asijaribu kusema sijui sijui nini nini hapa jo. Usitake jua.
Mboka ni mboka.
Machaji na
Mboka.
Alilipuliwa kule kwa ISIS.
Huko Syria.
Huko Syria jo alilipuliwa jo mbaya jo.
Ingine mwecheche.
Amewekelea hiyo video ili nimaliza mzee.
Sasa nikuulize hiyo kinywero inakaaje? Side moja ni baridi ama kulipuliwa ina maana?
Buda, hiyo swali sasa ukitaka jibu unalipa. Unaoneshwa kinywe.
Ai. Na
Sasa sinajua ningetaka sana Malcolm aende amjenge. Naambia how many dollars?
Ai, kwani walikuwa area moja hiyo yenye anamulika?
Sasa inakaa majuu.
Oh.
Oh, ama ni Syria.
Huyu si ako na kako US.
Huyu anakaa kwa US wa DM.
Manzi.
Oh, juu si unajua Syria huwezi fanya hivyo. Ama uelewi maeri.
Syria ni kwa walalo.
Buda hizo maeri ukajaribu kuleta hizo vako. Si unajua punishment inakuwa gani? Hauna garada.
Gani?
Stoning buda. Una garada ni unapigwa kama mwizi.
Hadi una dedi juu ya upoko. Ai. Na si walalo wanadinya tu mademu wetu tu, hao pia ni mapoko pia.
Kuna movie nilionaga inaitwa The Stoning of Soraya. A very sad movie. Now the bigger the crime, the smaller the stone. Sasa nikupeleke na rada. Ukiona unapigwa na tumawe tudogo tudogo, crime yako ni big. Juu sasa wanataka ukufe pole pole. Mtu achukua mawe kaa bano jo. Unapigwa moja ya shingo, yani unazidi, lakini unapigwa zikiwa mingi until you die. So hizo maeria za magalgale mtu haezi eka tako jo.
So inamaanisha hata Minnesota pia huwezi pata.
Ati Koinange Street, eh? Aya buda. Huko.
Si mimi nasema zile maeria zao sasa zile.
Ai buda kule US hawawezi leta hizo.
Hata ile place yenye hao wenyewe wako.
Mzeya kule US hawawezi leta hizo.
Kama Isili unaweza wapata.
Wapi? Isili? Isili si wanakauza mzee. Isili wanakauza. Isili hata naweza kuambia mahali penye unaweza kuenda ubai mzee. Ukitaka tuanze kufungua mafaili za Isili tunafungua hapa hivi.
Ai, Isili nani wanauza Isili?
Isili si ni magalgale na wa Ethiopia.
Oh, ni wapi nikienda huko mazeni siku napitia hizo ya area?
8th Street Buda. 8th Street. Ni 8th ama ni 11th.
Oh, 8th Street.
Casino, enda casino. Inaitwa casino hiyo area.
Casino.
Lakini usiende mchana. Mchana tu watu wanakunywa tu chai na katu hoteli ya kawaida.
Itango chai ya itango aje chai yao.
Yeah. Watu wa Isicho na meza ya casino.
Chai mrefu.
Watu wa Isicho na meza ya casino. Si ati na enjoy ama nini.
Casino. Oh.
Casino tu hapo hivyo.
Kama leo wanakuanga? Leo.
Leo ni Friday. Mabuibui zinachagua huko chini.
Oh.
So ukitaka kinywero ya Muethiopia ruka hizo area. Ni bei ya kufunga kazi.
Na wajua kwanza niliona hawaelewi English.
Eh? Sasa si unajua hiyo biashara it doesn't need communication.
Hapana, si kuna communication. Oh, nangi wale wasa wanasemanga wazee mkikuwa intimate lazima mkuwe mna communicate. Sasa mta communicate aje? Huyu anaongea English, huyu anaongea sijui Kiamhamri kama ni kinini.
Mzee, mzee, she understands what you want and you understand what she want. Unamjenga. The only communication inakuwaga 2000.
Oh, hiyo 2000 anajua.
Hiyo hiyo 2000.
Oh.
Naambia, ah, no, no, madam, what is wrong with you?
Ai, lakini 2000 hiyo yote.
Eh? Mzee, si kuna kubagain.
Oh.
Ai ai.
Ah, 4000.
Ai mzee, si kuna kuga na kubagain na wanataka kuna mechanic. Mechanic anataka kukanyaga mwale. Mwambie ai, make it 800. Madam, what is, you know, the condition of the economy.
Ile English kidogo ile. Ai. Isli baby. Isli na kujatua. Isli mazee, Isli ni kunare. Umesema casino.
Casino, yeah, casino.
So nikifika tu casino.
I don't remember very well, maybe ni 8th ama ni 10th Street, but ukifika tu isichuliza casino kule iko. And then nimekwambia uingia magedha ya saa 7 usiku.
Oh. Hiyo si late.
Bude hiyo biashara ni ya saa 7. Wewe ukiona ni late, ingia Tinder.
Wewe acha tu nayo tu.
Wewe achana. Mimi nakwambia hiyo ndio magedha waga wanaanza kuflow. Hiyo gedha ya kuanzia saa 7 mpaka saa 9.
So hiyo casino ni place watu wana bet, eh?
Eh?
Ni place watu wana bet.
Zi, inaitagwa tu hivyo ni bar.
Mimi nadhani sasa ati ni casino sasa ati ukiingia kupiga ma betting.
Sasa mi sijui ni kwa nini ilikuwa inaitwa hivyo. Maybe ilikuwa casino. But hiyo place inaitwa tu hivyo. I don't know if it still exists, but ni area yenye tukiwa Githare back in the days, ilikuwa tunaanguka huko mbaya huko Isich. Hizo ma area.
Nitaenda kuwakataza, hiyo si tabia poa.
Endo wakataze manze, endo wakataze. But wanakauza kukauza mzee. It's not a secret. Yeah, it's not a secret, bro.
Isich. So hiyo story Malcolm, mimi naweza taka sana kujua about hiyo kinywero juu mi bado niko kwa hiyo kinywero.
Kanauzwa. Uko kwa hiyo kinywero.
Hiyo kinywero sababu huo ni imagine ati sasa ati uko na deki nusu inafanya nusu ifanyi.
Oh.
So hiyo ni kusema aje? Like sasa ina mbao nusu.
Mzee. Buda, unajua unaongelelea watu kula kuku. Unajua wanaume ukula nini mzee? Unapata mtu ameshika bata. So hata kinywero ikiwa quarter, as long as tu kanaonekana.
Ai.
Peace. Ah, mzee, wanaume hawajaligi. Hata kama ndio.
Kinywero nusu unalipia full price ama unalipia ngapi?
Sasa si unajua, mzee, kwani hujui people with disability ulipodomo kuliko watu sio?
Aya.
Ai ai.
Ayo unagongwa maze.
Ai mzee, kwani unaga rada people with disability?
Ai.
Upewa domo kuliko watu wa kawaida. So hiyo hata ni expert because ni exotic. And then unacheki mali yuko ako solo.
Ni mbaya.
Ana kompe. Ana kompe. Ana kompe. So but tutaacha wale mamanzi ambao wana piga mpaka kama hizo pia. Watu chanu unajua hii si kuna time ilikuwa eh?
Mi nataka mwenye ako na kinyoro nusu. Ni specific.
Eh.
Unasikia sisi tulipigiwa story ya usitake jua mazee.
Eh.
Kinyoro nusu ndio penye story iko.
Sasa mi sijui ya nusu, but najua kuna arifu yetu ule alikuwa anapita na zote. Unajua kuna wanaume pita na zote. Amo, eh?
Zote aje?
Manzi mwenye anakaa anyhow.
Oh.
Hata awe ni mother wa 50 years. Jamaa anakatia. Ujuage wanaume kama hao. Wale they don't choose anything.
Una usinipime, usinipime.
Kuna mzee kama huyo ulikuwa tunamezea. Alikuwa na kanyaga dem fulani ambaye alikuwa na disability. So ilikuja ikafika mahali ikakuwa serious, ikakuwa mpaka sasa amemweka kejani, amechorea madem wengine. So the story goes, mechi jo ndio ilikuwa the decider. That is just the story that goes. Alikuwa anampatia mechi aina juu alikuwa hataki hiyo story. Ukimguzia sana unajua kuna wale tu mademu wenye wanaume tu ukimwambia ni aje umekuwa ukikula, anakuambia nani? Nani amewacha ujinga? So I can say that from watu wenye washa kula vitu kama hizo, kinywero iko sawa.
Hiyo kinyoro nusu.
Eh? Si nusu, unajua ni wakulipuliwa. Mimi nakwambia ule mwingine, manzi ya nini, huo manzi wa huyu jamaa hakuwa ati disability ati ile, you know, walking with sticks. Nilikuwa tu ni wale mademu zaliwa wakiwa, si unamezea? Like ni kama hii mkono moja ni kama haiko mboka. And then pia mguu imeenda paka kwa mguu Kwa mguu. So alikuwaga na hiyo disability. I think ni effects za polio. I think inakuwaga polio.
But mi part umenishtua ni hiyo ya ati people with disability ndio wanalipwa do mingi.
People with disability wanalipa godo mingi hata kwa ofisi. Akiandikwa kazi analipa godo mob.
Basi Amerika basi kama hiyo dema kwa Amerika basi anaweza kweli iko na freedom.
Yeah, wanafaa kulipwa do mingi because even traveling kwao ni
Hapana, huyu disability yake si ni ya kulipuliwa tu, hizi vitu zingine si anafanya vizuri.
She is living with disability. Ana live with this. And then ile kazi yenye anadu ni kazi risky mbaya. Juu ni kazi unaweza tolewa mbio. Unajua hiyo kazi ya kuuza hiyo kitu manzejo. It's not like a walk in the park. Utembea tembea tu maeria za Koinange kitu kaa saa 9 usiku uone vile kuna kuwa na sia kazi. Watu tolewa mbio.
Si niliona skit.
Sana sana wale watu ushikwa unajua ni nani?
Niliona ni nani?
Ni wanaume. Ni wanaume because wewe ukinegotiate umembao. So mbio itokea kabla urudishe phone.
Ushashikwa. Nilicheki skit fulani hapo hivyo ya kina Mjaka Mfine. Walikuwa wameidu na nani?
Ai, ai, ai.
Na Mosiria. So Mosiria, acha nione kama ndaifind nikuonyeshe. Mosiria alikuwa anakuja kuharass au mapoko akiwa Koinange Street. Acha nikutafutie. I hope ulicheki?
I think niliona.
Hiyo.
Nilicheki, but yeah. Tunaweza kia tu ase hapo waionage.
Yes.
Yes, yeah.
Tutaiweka waicheki. So nikicheki hivyo ndio nilikuwa naona kumbe au pia wausumbuliwa. Kwani Kenya ni illegal?
Mapoko. Si ndio? Ai mzee, kwani unajua prostitution is illegal? Prostitution is against the law. Hufai kuuza, unafaa kupeana bu. The law has protected the man.
Na mimi na ukinipea na mimi ni kureward shika hii.
Eh? No. The law has protected the man. Hiyo kitu hufai ku
Pia the woman. Unajua pia kuna watu wanauza.
No. No. Sheria inasema hiyo kitu haifai kufanya nini? Kuuzwa. Tupewe bu. And that's why prostitutes wanashikwa. Because you are breaking the law.
So una support washikwe?
Eh?
Una support
Yeah, mi na support tupewe bure. Me, I'm supporting the government. By the way, Mr. Ruto, kama unaweza enforce the laws for prostitution inaweza kuwa mzuri sana. Because sheria inasema vizuri kabisa.
I think sijui ni Belgium. Should be Belgium. Walilegalize hiyo kitu.
Prostitution. Sasa si unajua sasa hiyo.
Sasa sasa huko ni mboka sasa.
Sasa si unajua sasa hiyo naye ni kuvua hiyo sasa ni kama that is like feminism. Hiyo iko the same na feminism.
Feminism kivipi? Unajua wewe una assume mapoko ni madem solo.
Iko the same. Si ati kuassume. Mimi nasema tu yani I am targeting the other because sasa unajua siwezi enda kuta
Unajua menta alikuwa anasemanga sisi wote ni mapoko sisi. Sisi wote.
mzee.
Wewe si ushaikuanga hapa chemi chemi hapa Lafba. Hapa Lafba. So unaona vile kuna kwanga kumeandikwa.
Yeah, I know.
Hapa ndani tuko na everybody. Everybody. Tuko na wezi, tuko na mapoko, wachawi, everybody.
Hapana, but mimi naona isikuwe legalize.
Usipin mashauri.
Sikuwa pin. Sikuwa pin. Sheria inasema isiuzwe. That is the law. Si mimi nimesema.
Like sheria inasema senye isiuzwe.
Sheria inasema senye isiuzwe, na ukipatikana umesimama unashikwa na city council. It is protecting, yani wanasema mimi kaa bo. Na mimi nikishikwa na boy, mi for example sasa mi boy nishikwe na manzi niko maybe Tom Mboya kama namkatia, hatutashikwa, unaona? Lakini nikishikwa kama ananiuzia,
Na wewe ukishikwa kama unamuuzia.
Rasa. Kwani mimi kwani ai hapana.
Si unamuuzia deki.
Sasa sheria naye unajua ikitengenezwa kukuwa na hiyo mboka. So wako I'm just saying it
Tuta amend basi hapo kwa mapoko.
is against the law. So wale ambao mnapanga even selling on Tinder, mjukae mkijua is against the law.
Oh, aya.
It is against
Ni both online na pia nini? Oja mimi nilikuwa dhani
The only problem ni ati pia wewe unashikangwa because pia wewe unanunua, lakini ingekuwa ati ni manzi anashikwa peke yake, ai watu walikuwa wanageuza story.
ile prostitution mimi nilikuwa jua ni mbaya. Mimi nilikuwa jua tu ni ya wa junior peke yake.
Wa junior sasa hiyo si ni against the law.
Sababu wa minor, sababu sasa hiyo ndio mimi nilikuwa jua ni mbaya. Sasa mimi nilikuwa dhani ati sasa sisi bora tu sisi ni wakubwa na sisi nchi yetu ni secular state. Mimi nilikuwa nasema nyinyi mnaweza piga tu shughuli yenu, bora tu biashara, maelewano. So unaanga DCI wanapostingi tu watu wa minors.
Hapana, hapana.
Sijaionanga ati wamekuja hapo kama wameshikanisha mamanzi.
Sasa hiyo sasa unajua hiyo ni defilement.
Hiyo ni defilement. Hiyo sasa ni a serious, hiyo ni a serious, serious crime.
Hiyo sasa ndio mimi nilikuwa nadhani ni crime.
But sasa hii ya dem mwenye ako of age, she's in her 30s na ameenda amenunua miniskirt knowingly to trick men and then amesimama in a corridor that is for selling.
Ai, rapture. Ukweli.
Eh?
Unajua mimi naonanga tu design yenye. Mimi naona acha ni confirm prostitution laws.
Prostitution inakuanga against the law. Prostitution iko against the law, brother.
Sababu mimi mazee design yenye naangalianga watu wanapiga hiyo mboka. Kwanza pale Gedho kuna area fulani ingine mwecheche.
Canopy, canopy.
Hapana, huko ni 44.
Eh.
Mimi nakupatia 45.
Oh.
Airport.
Eh, eh,
Airport. Ako ka area ni kabaya.
eh, eh.
Mimi design naonanga watu wakisukuma shughuli huko.
Eh?
Mimi nadhani ingiwa wanasukuma shughuli yenye iko within the laws. Kumbe hao ni wavunja sheria.
Eh, buda, watu wanavunja sheria bana. Eh.
Acha nione itaniambia situation.
Eh, hata mi nakutafutia hiyo hiyo bado hiyo hiyo.
Hiyo hiyo ya hizo laws.
Hiyo hiyo ya sheria. Labda hata mi nimenini.
Hata kuna video fulani na kuanga nimeshoot kwa YouTube channel yangu, msee anaweza enda acheki hiyo ndio hata wasee wameiwatch sana.
Oh, sasa ndio hii basi wameandika. AI overview. Hata sisi ni kama tulikuwa tumekosea. In Kenya, prostitution itself isn't explicitly criminalized under national law, but related activities.
Wewe ndio ulikuwa umekosea. Mimi nakwambia watu wako fine.
Unasikia hapo? Unajua sheria inakuanga very tricky. Like pimping, managing brothels, and living off earning are felonies under penal. So, ai,
Sasa living off. Sasa siwezi kuwa poko for a living.
sasa living off earnings ni kama sasa unauza na hiyo okay, because they have written that and okay, and living off earnings are felonies under penal code section 153, 154, 156.
Hebu rudia tena.
Municipalities can also pass bylaws like Nairobi's ban on sex work. Unasikia Nairobi wameban, so there is no sex work in Nairobi.
Oh.
I was right, bwana. Hey, I was right because hapa hivi town bana, kwanza hapo City Hall watu wanakimbizagwa sana because unajua hapo City Hall kuna wale wanasimama masaa wanatega mbaya sana. Okay, sex work leading to arrest. Unasikia? It leads to arrest. Recent efforts, including a judiciary proposed bill, aim to decriminalize sex work by focusing on human trafficking and exploitation rather than punishing sex workers themselves. So wamekuwa lenient.
Mimi ukiniuliza punishing sex workers.
Wamekuwa lenient sasa naona yeah, unaona wanasema nini hii statement ya mwisho?
Hiyo decriminalize.
Recent efforts by judiciary, there is a proposed bill to decriminalize sex work.
To decriminalize. Kwa hivyo ni kulegalize.
Yes, by focusing on human trafficking and exploitation rather than punishing sex workers themselves and addressing high issues heightened by Sexual Offences Act 2026. So wanataka kuigeuza tu ikue kama dem ameshikwa anakuwa trafficked for prostitution. For example, wale mademu danganywa unaenda Uarabuni kufanya kazi ya nyumba and then unajipata kwa brothel, unaambiwa, "Madam, unajua una passport," so it's like rape, unajua hivyo. So I think hiyo ndio wanataka kushughulika nayo.
Oh, okay.
But sasa ingine ya kujipeana hiyo.
Ya kujipeana mazee inafaa watu waachiliwe. So kama nikiwa myang bado ulikuwa mtu mkubwa. Si ndio? Tuendelee tu.
Oh. Ah, ukiwa myang.
Nasema nikiwa myang bado ulikuwa mtu mkubwa ndio nasema nilikuwa naonanga maandamano za nini?
Oh, na wewe ukiwa myang. Oh.
Za sex workers. CBD. Siku hizi ndio sijui mbona wamelalisha hivyo.
Zina ziko.
Hawana sosioni huko.
Zili happen nini? Zili happen time ya elections. Nakumbuka hata hiyo video.
2022.
2022. Si kuna wale walitokea wanasema wana support Ruto.
Wanakuanga na makondiko huku tu ni mashua.
Kuna wale walitokea wakasema hata tunapeana bure sababu ya William Samoei Ruto. Si kuna mpaka ule alikuwa amechoraga nini? Tattoo ya Ruto kwa thigh. Kumbuka hiyo dem aligo viral, Sonko alim nini?
Oh.
Anapeana mzee. Kama wewe ni mzee wa Rao, ukibai. Akamwambia, unapata na Ruto.
Unapata na
Ruto amekucheki and then kinywele.
Ruto anaona mashimo zote Kenya.
Ruto ako hapo and then kinywele hapo. Zote zina smile. Unajua ukiwa kwa giza unajua ni hapa hapa. Ah, hiyo ni mdomo ya Ruto, acha ujinga. Ni hapo mbele kidogo.
Wangapi wanasema ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa. Ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa. Ni ngori hivyo mazee.
Ai, ai, ai. But wacha wale wasee watuambie.
Yes.
Watuambie kama sex work should be decriminalized because sahii ni crime. Unajua sahii as we speak is a crime. Unaona law ikiwa unclear hivyo.
Kama hivyo siko unclear, ni crime.
Iko unclear, iko unclear. So mkipatikana tao, ya wanahantagwa sana hata hapa hivi maeria za Hurlingham.
Ndio maana wauhando hata.
Hizo magari tu, si unajua tu pick up toka njo kale kana kujanga.
Hapo kuna hizo maklabu hizo.
Utu tu pick up toka njo kana kujanga mdogo unakaoneanga mbali juu hatunaga nguvu. Sio unaga utu dinga toka njo vile tumegonga mzee.
Hey. Na mazee vile tuko na mapotholes kwa hiyo njia ya kutoka Yaya mpaka Hurlingham, si hata utotugari tunaweza kwama hapo.
Na vile kana kujanga pole pole. So wanga inabidi wanashuka, wanakamgo.
Wanawakimbiza.
But tuambie maoni yako kuhusu sex work. Inafaa kuwa crime ama haifai kuwa crime? Tuandikie hapo chini katika comment section. Aha. Like the video, comment on the videos, and then confirm kama umesubscribe.
Yes.
Kama umesubscribe, thank you very much. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe on the channel. Tunakimbiza 30,000 sasa. Ukifanya hiyo yote, kumbuka hiza Chizzi Podcast Mtaani TV collaboration.
Yeah.
Jema kuna channel yake Mambo Mbaya ambayo huwaga anafanya hizi stories all the time on the go, unajua like updating, unajua current affairs as they happen. Inaitwa Mtaani TV Kenya. Subscribe right now, like the videos, comment on the videos. Na kutoka hapa hivi Chizzi Podcast, tuonane on the next video.
Wagwan.